I was born 22nd May 1988. Then my parents walikuwa wanaishi Makumbusho. Yaani sio katika wanaume, katika familia mimi ni wa mwisho kabisa. Then baada ya hapo na kaka yangu na sister yangu. Yeah, mimi tangu nizaliwe nilikuwa naishi Makumbusho. Shule nilisoma primary, nilisoma shule ya msingi Kijitonyama. Nilisoma mpaka grade 5. Baada ya pale mzee wangu kidogo alihisi kwamba nahitaji kupata elimu iliyokuwa bora. At that time ikabidi anihamishe darasa la tano, akanipeleka shule moja inaitwa Swiss Alps, iko Arusha hiyo. It was an English medium school. Kwa the school only lasted for one year. Kwa mzee akabidi naye anihamishe tena kule, akanipeleka St Mary's. Then I completed my primary education there. Baada ya pale nikachaguliwa kwenda Kibaha Secondary. Lakini mzee wangu akasema no, huyu mtu inabidi bado hajapata ile base nzuri. Kwa mzee wangu ikabidi nitafutie shule, akanipeleka shule moja kwa Morogoro inaitwa Msolwa. Nikasoma kuanzia form 1 mpaka form 4 pale. Then I was chosen to join, I mean, another special school, Mzumbe. Now babangu naye akasema no, because I'm in a position ya kusomesha shule nzuri, inabidi usome shule nzuri tu. Kwa hiyo I had to go at Loyola, I had to do an interview pale, nikafaulu, nikaenda kusoma PCM pale. Then nikamaliza form 6 PCM pale. Sasa baada ya kumaliza shule tu form 6 nikakaa miezi mitatu minne, na mwezi wa 11 nakumbuka mama yangu akafariki. Alikuwa na matatizo ya figo, kidney problems. Alikuwa na matatizo ya kidney, sasa kama imekuwa imekithiri sana, akabidi apelekwe Pakistan. Sema sasa akufanikiwa kufanya kidney transplant, akafariki. Then mzee wangu akaniambia, bwana Yusuph, tafuta chuo usome. Nikamwambia bwana, mimi nataka nisome. Kuna rafiki yangu mmoja bwana anasoma Nelson Mandela Metropolitan University, yuko South Africa. Yaani huyo jamaa tuangalie darasa moja tu, alikuwa anasoma kule. Nikamwambia bwana mzee, nataka nisome kule. Akaniambia okay fine, shughulikia hilo swala lako la kwenda chuo. Katika kushughulikia swala la kwenda chuo, kweli mimi nikaja nikapata chuo. Kwa sababu I have to do the stuff, nikafanya interview Nairobi, nikafaulu, nikaenda nimepata kule economics. Nairobi nienda kufanya interview tu. By the time nimefaulu kule, mzee wangu naye akaanza kuumwa huko nyumbani. Sasa akaniambia bwana Yusuph, bwana da, I'm sick. Kwa hiyo mimi naweza kukulipia ada usome South Africa, lakini mimi naogopa sana ndugu zako hawataweza kusomesha. Sababu the bad thing ni kwamba ndugu zangu wote hawajafanikiwa kusoma. Although mzee wangu alikuwa na uwezo wa kuwasomesha watu wote. Mimi mzee wangu kiukweli kabisa alikuwa na uwezo sana. Na hata uwezo wa kuwasomesha shule yote alikuwa anahitaji, alikuwa anaweza kuwasomesha. Lakini hawana wito kabisa wa shule. Mimi kama nilivyokueleza awali, nilikuwa mtu napenda sana sifa. Kwa sababu naamini ukiwa unafaulu sana darasani utapendwa na watu wengi sana. Kwa hiyo mimi nilikuwa nasoma sana kwa sababu kilichokuwa kinanipa shida sana Kiingereza. Kwa hiyo nilikuwa nasoma sana. Kwa hiyo nilikuwa nafaulu sana yani. Kafuata O level nilikuwa nakuwa mtu wa kwanza, mtu wa pili yani. Hata advance ndivyo ingie ilikuwa ni hivyo hivyo yani. Kwa hiyo nilikuwa nafaulu vizuri sana, hata mimi mzazi wangu alikuwa anapenda sana, ndio maana hata ile alivyoniambia, nilivyomwambia nataka nikasome South Africa, mzee akakuhesitate. Sasa baada ya kurudi wakati tunaandaa mazingira twende chuo, mzee akaanza kuumwa. Baada ya mzee kuanza kuumwa, akaniambia nitafute chuo hapa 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 da. So baada ya kutafuta chuo hapa, mimi nikaa nimekasirika kwa sababu nikawa unajua bado nikaa na akili ya kitoto. Yaani tayari akili yangu ishaondoka hapa, alafu rafiki zangu kibao nishawaambia somi chuo Tanzania, umeona bwana.
Watu People Radio.
Alafu na kingine kwamba ule mwaka 2008 ule, yani ni kwamba mwakani inabidi tuingie chuo mwezi wa 9 ambao ni 2009. Kwa sasa mimi sikufuatilia chuo chochote kile. Sasa mzee akawa yuko hospitali na umu amezidiwa, akaniambia kakaangu, Yusuph chuo amefikia vipi? Yusuph amekaa nyumbani nafikiri chuo na nini? Mzee akaenda hospitali, mara alikuwa amelazwa TMJ hapa. Akaambia bwana Yusuph vipi? Kama mimi baba yako naumwa, kwa hiyo jitahidi utafute chuo usome kwa sababu mimi nikifariki hapa ndugu zako hawezi kusomesha. I promise you. Nakwambia hataweza kusomesha kwa sababu mimi nimestruggle nao sana kwenye kusoma. Nikaenda ku apply IFM pale. Ka apply pale, na system ya ku apply sio kama ya siku hizi ya kizamani ile. Unaweza ka apply leo kesho chuo shangaa umepata. Kwa hiyo nika apply pale, nikaomba kozi ya computer science. Tena ikabidi nionge kabisa kama 200,000 hivi. Nikaenda kumwambia mzee akanipa hela, kaenda nikaonga pale nikaingia IFM computer science. Mzee akawa yuko hai, mimi nikawa nasoma chuo IFM kama kawaida. Yaani mimi mahitaji yangu ya chuo nilikuwa nayapata kama kawaida. Kwa sababu yani mzee alimna mtoto alikuwa anampenda kama mimi. Yaani mimi ndo nilikuwa kwa sababu the last born ni mtu pekee ambaye anasoma. Kwa hiyo mzee anaamini kwamba whatever I'm doing nafanya kwa ajili ya huyu. Kwa hiyo sasa mzee akaniambia bwana Yusuph, ukihitaji hela ya shule yoyote ile wewe niambie mimi, usimwambie ndugu yako yoyote. You just come hospitali hapa uniambie I need money for this and this and this. Kwa hata mimi sometimes nikawa najua kabisa mzee sihitaji pesa, lakini this is a weekend, I need to have fun with friends. Ndio kwa mzee bwana anahitaji bwana hela kwa ajili ya kununua notes nini. Kwa anahitaji kama 200,000 hivi. Alikuwa anafanya kazi UN. Namwambia Kizinga mzee ananipa, ananiambia anambia dada yako atakupa hela, kwa hiyo anaenda kunitolea hela nani? Ananipa. Kwa hiyo mimi sina, yani mzee anaumwa lakini mambo yangu kama kawaida yanaendelea, hana tatizo lolote.
Sister yangu mimi yeye alikuwa yani ni si dada ya nyumbani, ana shughuli yoyote. Sema kuna kipindi alibahatika kupata mtoto tu wa kike. Kaka yangu alikuwa anakaa nyumbani, alikuwa ni mmoja tu ambaye alishafariki tayari. Kwa mwisho wa siku maisha yakawa yanaenda hivyo hivyo. Na the good thing, our family ni apply mkopo. Ule mkopo mimi nilio apply mzee alikuwa hajui. Kwa hiyo kusema matokeo yangu yalikuwa yanaridhisha mimi kupata mkopo, na also the course that I was studying kupata mkopo ilikuwa ni kawaida tu. Kwa hiyo sasa mimi nikawa napata mkopo, mzee akawa hajui kama napata mkopo. Although nilikuwa napata percent 10%. And 10% it means kwenye ada tu. Sawa, lakini kwenye meal and food, I mean food allowance nilikuwa napata kama wengine wanavyopata. Kwa hiyo sasa nikawa kaa ule mwaka 2010 nikamaliza first year ile. Baada ya kumaliza first year ile sasa ndio nikawa niko nyumbani sasa ile na subiri kwamba labda kwa sisi first year tunafanya project pamoja na field. Wakati nasubiri kufanya field, maana ni apply, kuna anko wangu mmoja anafanya kazi Tanzania Civil Aviation Authority. Nikaenda ku apply pale field pale. Akaniambia bwana subiri nafasi ikitoka nitakupa. By the time I was waiting for kupata field pale, mzee akaja akafariki katikati hapo. Ilikuwa kwenye mwezi wa 8 hivi. Mzee akafariki. Kwa hiyo ikawa ni pigo tena. Kwa baada ya hapo sasa ndio maisha kidogo yakaanza kubadilika hapo. Alikuwa ashaweka yani structure kwamba ukihitaji kitu fulani muone mtu fulani. Ukihitaji hela kwa ajili ya ada muone mtu fulani. Ukihitaji hela kwa ajili ya nini muone mtu fulani. Kwa hiyo mimi nilikuwa sihangaiki kwenda kumpressurize wakati anaumwa. Kuna huyu anko wangu ambaye alikuwa yuko very close na mzee, ambaye mzee alikuwa anamwamini sana. Huyo alikuwa anamwamini sana, ndo alikuwa anamwacha yuko very close na sisi hata baada ya mzee kufariki ndo alikuwa mtu ambaye ali facilitate masuala yote ya msiba. Kwa hiyo akaniambia bwana Yusuph, kuna swala lolote you come and see me concerning shule na kila kitu. Yeye alikuwa ni permanent secretary Tanzania Civil Aviation.
Alikuwa anafanya nini? Mzee akafariki wakati huo unatafuta field. Ulikuwa umeshapata field, right?
Field nilikuwa bado sijapata.
Pata.
Ila akaniambia bwana wait, wait, field itapatikana yule anko wangu sasa. Ila mzee alipofariki kidogo mambo kidogo yakavurugika, hata mimi field sikuweza kufanya. Sasa by the time tunarudi chuo, mtihani ukaja kwenye ada sasa. Kumbuka mimi bodi imekupa wananipa 10% na ada it was 1.8. Kwa hiyo you can just try to imagine yani 10% ya 1.8 ni ngapi? Kwa hiyo it was ndogo sana.
One
Na mimi ndugu zangu walikuwa hawajui kama mimi napata mkopo. Nikamwambia bwana ada inahitajika shule. Sasa nikaja kwenye familia nikamwambia bwana sisi tuna hela ya kulipa ada. Maana inabidi tuuze gari tupate hela kutukulipia ada. Maana mzee anaacha gari kama tatu hivi. Kwa hiyo inabidi tuuze gari hapa, gari moja at least tupate hela kulipia ada. Nikaona yani something is not normal. Kwa sababu mzee jinsi alivyotuacha tulikuwa tuweze kukosa hata milioni 10 kwa ajili ya kusema huyu jamaa aweze kusoma. Kwa sababu mzee sisi kuna duka la jumla ambalo alikuwa anauza maji, juice na kila kitu, ilikuwa liko Boko. Kwa hiyo duka peke yake lile kwa siku ilikuwa anaingiza faida sio chini ya 200,000 faida. Na mzee alikuwa ame invest pale, ameweka almost 20 million on that shop. Alikuwa anasimamia ni ndugu yetu tu ambaye ni mtoto wa baba yetu mdogo. Yeye ndiye alikuwa analisimamia la duka. Kwa sasa ndugu zangu mimi walikuwa wanamfuata yule jamaa, anamwambia bwana sasa hivi duka haliendi kama zamani. There is no amna mzunguko mkubwa kama zamani. Kwa hiyo hatuwezi kupata hiyo ada kwa ajili ya Yusuph kwa sababu nilikuwa nalipa by installments. Nalipa 800,000 then nalipa iliyobakia tena. Sasa mimi nilikuwa nachukua naamini mimi siwezi kupata ada nje ya out of my family, lakini na I believe there is somewhere I can go and get money.
Yeah.
Umeona? Kwa hiyo mimi nikafanya, ni kuna jirani yetu fulani hivi alikuwa ananisupport sana mimi. Nikamfuata nikaenda kumuelezea hiyo tatizo. Baada ya kumuelezea ile tatizo, ikabidi aje kumueleza kakaangu, akamuita. Akamwambia Yusuph anashindwa kwenda shule kwa sababu ya ada. Hivi kweli nyinyi mnavuka hapa mnashindwa, mnakosa milioni 1,800,000 kumlipia Yusuph ada? Mimi siamini iko kitu. Kidogo kakaangu kidogo akastuka, akaona it's not good. Ikabidi akatoka akaenda kwa jamaa ambaye dukani kule Boko kule. Akatoa 800,000 akanipa. Bwana nikalipa ada. Kweli mimi nikaenda nikalipa ada, nikarudi shule. Hapo nisha delay chuo kabla mwezi mzima. Lakini sasa kwa sababu kiukweli kabisa nachomshukuru Mungu, I was a bit bright in class. Yani it was not that much naliku it's not a very, very big gap.
Yeah.
Kwa nikaa naenda nao sawa hivyo hivyo. Kweli semester ya kwanza ilivyoisha, kuja semester ya pili inadai ada ya kumalizia semester. It was another case. Kwa hiyo sasa ile milioni 1 kuipata ilikuwa ni mshike mshike huo huo. Ikabidi nimfuate huyo anko wangu huyo. Kumfuata huyo anko wangu huyo, akabidi amuite tena kaka yangu. Akaniambia, sasa Salum, mimi siamini kama mnakosa hela ya kulipa Yusuph kwa ajili ya fees. You do something Yusuph asome. Umeona bwana? Basi tukaenda tena, tukaenda kwa jamaa kule, tukachukua milioni tena kwenye duka. Tukaja tukalipa ada tena. Ikapatikana kwa hiyo ada kwa mwaka wa pili, semester ya pili kama imepatikana. Kwa hiyo it went, Nimemaliza chuo second semester. Kwa mwaka pili kama maisha ni matokeo yangu kama mazuri sana, with no supplementary, no what. Sasa katikati hapa zikatokea family conflicts ya wanandugu ambao wanataka yani wanandugu sisi wenyewe kwa wenyewe ambao tulikuwa ni watano. Tunasema kwamba tunakuwa na personal preferences kwa ile nyumba yetu ya makumbusho tulikuwa nayo. Mimi kiukweli lifestyle yangu nilipokuwa naishi, mimi nilikuwa napenda sana bata yani. Yaani bata nakula sana bata vibaya mno. Yaani mpaka kuku anaona donge yani. Yaani ile bata yani ile exclusive wanasema ile. Yaani ni kwamba washikaji, yani mpaka kuna there's a time nilikwambia kwamba kuna kipindi wanakula bata mpaka kuna washikaji wanachukia, wanasema da bwana mshikaji wangu computer science gani unasoma wewe?
Na washikaji yani kama wote.
Na wewe nikamwambia mimi bwana nilipokuwa nasoma O level na advance nimeteseka sana huko. Kama this is my time. I need to relax. I need to refresh.
Hiyo ilikuwa ni story tu unawapa.
Na kanawaambia unajua kwa sababu yani mtu anaongea katika hali ya utani lakini mtu mwingine anamaanisha ujue kwamba da yani boy you're having a very good time.
Yeah.
Hasa baada ya mzee kufariki kiukweli mimi sikusita kuendelea kula bata kwa sababu nilikuwa napata hela boom ile.
Yeah.
Ile boom nilikuwa naipata kama kawaida. Kwa hiyo nilikuwa na have good time kama kawaida. Kwa hiyo mimi boom nilikuwa sihesabii kama hela yangu ya boom mimi nikaja niibane nije kulipa ada. No. Kwa sababu I know there are sources ambazo mimi nikapata hela nikalipa ada.
Baadaye.
Kwa hiyo hela yangu ya boom ni hela kula bata kama kawaida. Kwa hiyo mimi nikawa naona fine. Ishatokea, cha msingi nikomae nimalize shule. Kwa hiyo sasa it was that way. Kwa mimi masuala ya kula happy ilikuwepo kabla mzee hajafariki, nilikuwa nakula sana happy. Sema nachomshukuru Mungu tangu mzee wangu anafariki hajawahi kujua kama mimi nakunywa pombe. Alikuwa ni mtu wa swala tano yani. Kwa hiyo sasa na masuala ya pombe hayo waga ninapataje kutokana na sehemu ambazo tunaenda na watu tunakutana nao.
Yeah. So ukawa unaendelea na lifestyle yako vile vile bata kama kawaida.
Na shule kama kawaida.
Fika ada mnavutana vutana.
Tunavutana kama hivyo yani.
Umemaliza semester ya kwanza sasa.
Baada ya kumaliza semester ya
Ulikuwa hapo ulikuwa una date na yule demu?
nilikuwa na date na mwanamke.
Okay.
Sasa
Nani yule wa form 6?
wote wawili nilikuwa na date nao.
Ah, wote.
Sasa by that time wakati na niko busy sana na chuo, maana ilibidi kipindi ibidi nihame home. Kwa sababu unajua mimi kuna mshikaji wangu mmoja sasa kuna DC bwana, mna mambo magumu kama family business. Yaani mtu akwambia family problems, I mean. Ukiwa na family problems unaweza ukashindwa kula, unashindwa kufanya chochote. Mimi mshikaji wangu nikawa namkatalia before yani, sababu yeye ali experience the same story ambayo mimi na experience.
Hiyo ilikuwa before.
Sometimes nikaa nakaa naye, mimi nakula bwana, anambia siwezi kula bwana, nyumbani matatizo mengi sana kifamilia. Kwa hiyo sasa nilipokuja kwa face mimi, I had to shift from home. Ikabidi nihamie hostel.
Yeah.
Nikahamia hostel pale FM, nikaa nakaa hostel. Sema hostel kwa sababu mimi kidogo nilikuwa ni Albertan. Siwezi kulipia pale hostel ya FM. Nilikuwa ile naitwa Dananda yani.
Yeah.
Naingia kwenye room ya mtu fulani hivi kwa sababu mimi kidogo ni famous pale bwana, lala. Tunalala mchongoma hivyo hivyo yani.
Yeah.
Yamuona tunalala kwenye deka hivi mshikaji fresh.
Yeah.
Sasa kumbe huku nyumbani huko kuna
Zing.
migongano ipo kati ya sister na bro nini na kila kitu. Sababu ya plan kwamba nyumba yote tuipangishe, kila mtu akae sehemu yake, then nyumba ikae nyumba kama biashara tu. Ya hiyo ndio kwa mgongano mkubwa ndio ulianza hapa. Nikaona bora niondoke hapa, at least ni komae na shule kwanza. Na mimi nilikuwa siamini kama shule inaweza kanitoa. Yaani that belief nilikuwa siamini. Mimi nilikuwa nasoma kwa sababu nilikuwa nafaulu, afu nilikuwa nasoma kwa ajili ya sifa tu.
Ya sifa.
Lakini siamini kwamba eti nimalize shule hapa nije kupata a very good job or I become employed somewhere. Yani I had no that belief. Sababu naamini kwamba tulikuwa tuna sail on the same boat. Mimi na yeye tunasoma hapa sasa hivi. Tukimaliza shule, tukimaliza hapa hiyo level tutaenda advance, tutaenda wote kwa sababu sisi tuna akili wote. Tukimaliza advance tutaenda chuo wote kwa sababu wote tuna akili.
Yeah.
Na chuo tukimaliza tutapata kazi wote kwa sababu I believe tuna akili wote. Yaani ndio nilichokuwa naamini vile. Na that was the trend sisi wakati tunasoma.
Yeah. Yeah.
Na ndio maana mimi baada ya migongano ya kimawazo yote ya kifamilia ilivyotokea ile, ikabidi sasa tumuite mzee ambao huyo mzee alikuwa ni kama msemaji wa familia. Akabidi bwana, hapa kwa sababu mnashindwana, inabidi kama vipi nyumba muuze, kwa sababu sheria za Kiislamu zinasema kama mwenye mali hayupo, yani mtakiwa kugombana kwenye mali ambayo hamna mtu yote alitafuta hapa, kwamba inabidi iuzwe nyumba. Lakini kaka yetu aka nyumba hataki iuzwe. Kwa sababu gani? Kaka yetu ndio kwa muda huu ambao ninazungumzia ndio alikuwa anakaa nyumbani pale, sababu kwa kipindi watu wote nyumbani ilibidi waondoke pale, kila mtu apange so that tuache ile nyumba ifanye biashara. Lakini kaka yetu akawa amekataa, mkubwa kabisa wa kwanza ambaye ndio msimamizi wa mirathi, akawa amekataa kuondoka pale. Kwa hiyo ikabidi sasa twende mahakamani. Anasema tusiuze, na yeye anasema si bana, kama unataka kuuza basi inabidi uhame hapa, nyumba tuipangishe hii.
That was the plan. Ili nyumba at least kidogo hiyo ya biashara. Unajua tukiwa tunakaa kila mtu akai hapa, tunakuwa hatuwezi kugombana kama familia. Na migongano midogo midogo inakuwa haipo. Yule bro wetu akasema kama mnataka tuanze kuuza vitu vya marehemu, inabidi tuanze kuuza pale Boko pale. Kwa sababu hiyo Boko hiyo frame ambayo kwenye eneo ambayo ilikuwa na frame nafanya biashara ilikuwa ni eneo letu na biashara ilikuwa inaendelea. Inabidi tuanze kuuza pale, alafu ndo tuje sehemu nyingine. Kwa sababu everything at that time when you said it was in yes. Na mimi akili yangu ilikuwa ishapata moto. Yaani kwamba ukiniambia hiki kitu kifanyike, kifanywe. Kitu gani kifanyike, mimi I had nothing to deny kwa sababu nilikuwa nataka niepukane nayo yote. Ni focus kwa masuala ya shule. Kwa at first kwa ikabidi tukaanza kwenda kuuza kule Boko kule. Ile eneo tukaenda kuuza milioni 50. Duka na kila kitu ilibidi tumwachie ndugu yetu. Yaani hatukumuuzia kwa sababu alikalisha sisi vizuri kwamba bwana hii business tunakuachia, lakini ile eneo sisi tunaliuza. Kwa hiyo what we do ni kwamba sisi tunakuachia biashara but we are selling the place, this place. Sababu mambo yashakuwa yashaanza sio.
Kuwa sio.
Kwa hiyo kweli baada ya kuuza pale kila mtu akapata 10 million. Hiyo ndio pesa yangu kubwa ya kwanza kabisa naanza kuikamata. Nikasema kweli sasa hivi nimekuwa mpaka nakamata milioni 10. Hapo niko mwaka wa pili, ndio nataka kuingia mwaka wa tatu. Yaani tuko katikati in between hapa. Kwa hiyo sasa nakamata milioni 10, this is my time. Kwa hiyo nikaenda nikailea nika nayo nika natumia taratibu, nikabidi na mimi ikabidi nihame sasa. Nikahama hostel tena, ikabidi nipange chumba Kinondoni. Nikahama hostel, nikaona sasa maisha ya hostel najibana. Mzigo ninao kwa nini nijibane? Hadi na account, kwa hiyo nikaenda kuweka milioni 9 yote. Nikabaki na milioni 1 tu. Nikaa nimeweka mfukoni natembea nayo kwa ajili ya kusumbua kwa siku ile yani. Nikasema leo inabidi nisumbue kidogo. Kwa hiyo sasa ikabidi nihame sasa, nikaenda kupanga chumba Kinondoni sasa. Pale nienda kupanga it was 70 at that time. Yani chumba kimoja tunalichukua. Nikalipia mwaka mzima, 840 ilikuwa. Kwa hiyo baada ya kulipia pale nikaanza kununua vitu vya ndani kidogo. At least unajua standard life ambayo sisi vijana tunaipenda kwamba at least niwe na nyumba fulani ambayo kidogo hata akiingia mtu yote mwenye hisia zilizokamilika ana feel the rhythm yani. Unajua ile. Kwa hiyo basi nikalipia ghetto katika standard yenyewe, nilinunua flat ile ya nchi ngapi sijui sasa na ngapi ile, kwa kubwa sana ile. Ile ghetto nilipima karibia kutumia milioni 7. At least I have a nice place to stay at least, kwa sababu nilikuwa najua there is another amount that is coming ya nyumba.
Ya nyumba. Kwa hiyo unapiga bata au una pimp ghetto?
Na ghetto na kila kitu. Sasa
Shuleni ulikuwa unaenda kweli kwa sababu ulikuwa na hela.
shule sasa ilikuwa bado.
Ah, kwa hiyo watu wote huo hela inaingia shule ilikuwa bado.
Shule ilikuwa bado. Kwa hiyo nilikuwa na kipindi fulani cha likizo, likizo ile ambayo ukitoka hapo unaingia mwaka unaofuata. Kwa hiyo kidogo likizo miezi miwili mingapi. Kwa hiyo sasa nahisi ndio tukawa tuko busy na kila kitu. Sasa nikaa nimerudi chuo baada ya mambo yote yale. Nikaa kutoka ghetto chuo, ghetto chuo. Sasa wakati nimeanza chuo miezi kama miwili, kuna brother yangu mmoja akawa ametafuta mteja wa nyumba kama amempata. Kwa sababu the price tag for that house it was kwa tumeweka milioni 100 na kama na 80 hivi. Lakini akawa amempata mteja milioni 200. Na bila dalali bila nini. Sasa akaja akatuambia, what do you think? Ikabidi taratibu zifuatwe. Jamaa alikuwa na mwanasheria wake, we had to go to the advocate. We have the send the papers kwa ajili ya hati na kila kitu. Basi baada ya kwenda it was tena kipindi cha chuo nikakabidhiwa mimi milioni 40. Baada ya kukabidhiwa 40 million, the way I saw it on the bank, no way. Hapa kusoma nitakuwa nachelewa hapa sasa. Nikaona hapa haina haja ya kusoma kwanza.
Hapo hapo ulifanya maamuzi hapo hapo.
Yeah, then baada ya hapo sasa nikasema sasa chuo inabidi niache. Lakini sasa nikasema I cannot, yani nikaache chuo in a primitive way. Kwa what I had to do, I had to write, nilibidi niandike barua ya kupostpone.
Kuahirisha.
Kwa sababu nilikuwa nimeanza, nilikuwa mwezi wa pili umeanza, nikaandika barua ya kupostpone mwaka. Bwana, na main aim ya mimi kufanya vile nilikuwa nataka nifanye business. Lakini the bad thing ni kwamba I wanted to do business, lakini the idea of the business that I wanted to do nilikuwa sina. Kwa sababu nishaona watu wengi wengi wenye hela wanapenda sana kufanya biashara.
Yeah.
Kwa hiyo I just wanted to get myself into that. Lakini the bad thing, nataka kuingia kwenye business lakini sijui nataka nifanye biashara gani. Umeona? Kwa hiyo basi nikaandika barua kwa postpone, nikaenda nikakabidhi kwa registrar's office pale nikaiacha. Basi mimi
Wakati huo ndo nilikuwa mmerudi, msharudi na ulikuwa hujaingia darasani kabisa.
tusharudi chuo nikaenda yaani nikaa naingia lakini mambo mengine yanaendelea huko.
Huku mambo mengine yanaendelea.
Basi nasema sasa this is the time that I need to have a car. Kwa sababu Gari ilikuwa ni kitu ambacho nilikuwa nakipa sana priority kwa kweli.
Yeah.
Kwa hiyo nikampigia simu rafiki yangu mmoja hivi, nikamwambia bwana, nahitaji kununua gari. Akaniambia bwana Yusuph, hela umezulumu wapi ambako ununue gari? Nikamwambia bwana, mimi niko serious bwana. Akaniambia kuna dada mmoja anaitwa Nzuki, ana gari yake anaiuza bwana, na anataka milioni 6 tuna Vitz anaiuza.
Yeah.
Yeye anataka nunue RAV4, anataka ongezee hela nunue RAV4. Sema kama utaipenda it will be good. Sema wiki ijayo anasafiri anaenda chuo Uingereza.
So ilikuwa ni deal ya faster fast.
Deal ya faster. Kwa hiyo mimi nikampigia simu mshikaji, ikabidi ni I have to meet with him at Mbezi Beach. Nikakutana naye akanipeleka mpaka kwa Nzuki, nikaiona ile gari nikaipenda. So nikampa milioni 6 akaniachia ile gari.
Haukubagaini wala nini wala nini.
Asikubagaini kwa sababu mwenyewe alisema kama mimi gari naiuza kama na shida. Naiuza gari kwa sababu I just want to top up the amount to buy another car.
Yeah.
Kwa mimi what I had to do pale nilikuwa nikaafu mwenyewe nikawa I have a lot of money, nikaona sasa kwa hiyo baada ya pale mimi nikawa na gari, nikachukua gari nikaipimp kwa ajili ya matumizi ya vijana. Nikaifunga mziki, I have rims, zile rims.
Ilikuwa rangi gani?
Ilikuwa ni ya rangi fulani kama ya purple hivi.
Watupipo Radio.